Wewe si ulisikia vizuri tu ukimweka.
Ukimweka hapo hii kwa hizo hospitali zote zenye umekuwa ukienda, kama sio pesa yangu haungeweza hata haungeweza fika kule.
Ukimweka ulisikia, unajua vile nilipasuka huko nikienda na hata ukukua hapa hata usugue tu mgongo kidogo unisugue. Sasa unaongea nini hapa? Ah, wewe kwenda huko.
Unanipata? Eh?
Huyo mtoto nakwambia ni kama zawadi. Hiyo nilipasuka ni zawadi, hiyo nyumba ni zawadi.
In fact nikikwambia story ya huyu mwanamke yenye imefika yangu kuja hapa kukata.
Ha. Mpaka nikakubali kushare. Afadhali hata tushare hapo.
Unaona sasa penye tunaenda?
Iko sawa kijana barubaru.
Because there's nothing sasa hata hapa tunasaidiana.
Eh, iko sawa kabisa. Hatusaidiani?
But penye imefika, because penye imefika sasa you're only creating kuleta sasa ile sasa chuki kati yangu mimi na wewe.
Hiyo ndio imefanya hatusaidiani. Chuki ilishaingia.
Kwa sababu nikizidisha nikiona venye mtoto wangu maisha yenye imagine.
Chuki ilishaingia the moment au ni satisfy.
Nini wewe?
Sawa.
Wewe ni nani?
Una
Eh? Wewe unaniambia nini kwangu?
Achana na babe wetu.
Who is this?
Toka! Achana na babe
Ati babe.
Una
wetu.
Babe ni kuniambia nini wewe?
una
Eh? For sure.
Achana na babe wetu.
What is this?
Una nani?
Huyu ni babe wetu.
Eh?
Amka.
Babe wewe ni my money.
Aya, afande.
Nafanya kazi nje kuna kufanya ujinga, hii ni vitu gani?
Askari, askari, askari,
My friend.
Hebu toka.
afande. Afande.
Hii ni vitu gani unaniambia?
Toka.
Afande, afande tumesikia.
My friend.
Tumesikia tuongee kama wanaume wewe. Ah, sikia bro.
Eh, wewe sasa I want nini wewe?
Sikia, sikia nikwambie, tulia.
Who are you?
Bro, let me tell you something.
For sure. Who are you?
Acha nikwambie.
Who are you?
Do you know me?
You don't have respect for the law.
Unanijua?
Wewe ni nani unaniambia nini wewe?
Unanijua?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana. Tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa tuko kwa meeting, hii meeting na ambayo ni ya Oscar, mambo ambayo imefanyika pale jana kwa nyumba haikukuwa mazuri sana kwa hiyo boma ya nani ya Oscar. Na Oscar amenitafuta akaniambia kwamba yeye anakuja kwa uzuri na kwa upole sana, kwa unyenyekevu. Anataka tutafutane na aliye mke wake Lucy, anataka kuzungumza na yeye. So mimi nimefanya juu na chini, nikatafutana na Lucy, though alikuwa amekataa hata kufika hapa, lakini nimejua vile nimemuongelesha mwenyewe akanipea hiyo time, amefika ako hapa na tunataka tusikize Oscar ametaka kuongelesha Lucy nini. Yeah, ndo tujue ni nini inaendelea. Yeah, nikianza na Lucy, salamu, uko aje?
Kwa salama.
Uko salama?
Mm.
Okay. Uko aje Oscar bro?
Na niko buheri wa afya, nashukuru Mungu. Yeah.
Yeah, sasa Oscar vile umenielezea kwamba unataka kuzungumza na Lucy na nimefanya juu na chini, amefika kwa hapa, umenipa namba yake tukaongea. Ningependa uchukue nafasi umuelezee kitu ambayo ulitaka kumwambia na kwa utaratibu tu bro, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Okay. So by the way, mimi naye upande wangu nilikuwa na hasira mingi sana baada ya matokeo ambayo nilipata kwa nyumba ambayo sikuwa natarajia, kwa sababu venye nilikuwa nimejipanga mimi mwenyewe, mara mingi yeye ndio huwa ananifanyia anniversary.
Utakuwa na sauti kidogo.
So this time round nilisema venye niko na nafasi na hiyo wakati imefika, angalau wacha mimi mwenyewe nijipange.
Na ujaribu kuongea haraka tafadhali, sina time.
Yaani
Nimeacha vitu zangu zimesimama mob sana.
kwa kweli after makosa yamefanyika, wewe huoni tunafaa tukuwe na muda wa kuongea for sure?
Kuwe faster. Sina hiyo time by the way. Time ndo nimekosa kabisa. Hata kukuja hapa kama si Binai, singekanyaga hapa. Tukiongea nini?
Sasa ukisema kama si Binai, sasa hata ni hata ushukuru Mungu, ushukuru Mungu ni ile muda niliwapatia kulala hata kwa hiyo nyumba jana.
Hebu jieleze mbio mbio, masaa machache. Hey.
Binai, kwa sababu vitu zenye mimi nimejinyima ndio tufike penye tumefika hapa, inaniuma sana. Yenye uvuicha yenye tena nikikuja yenye tumekuja kitu kama maybe reconciliation, nataka kupelekwa mbio pia. Unaona pia sasa tunaweza fika pale pengine penye tuna ya fine, sababu ni kama
Haina nani, haina haja ya kupeleka mbio, tuongee tu maneno tafadhali.
Ni time, shida ni time yangu.
tumekuja kutafuta
Mm.
Mm. Niko na mambo mingi.
Tunajua, lakini si wacha basi tu azungumze tu kitu ambaye ametaka kuelezea.
Alishaelezea huko, tena ni nini anakuja kuelezea hapa? Na nishamwambia atoke, aende. Sasa ni nini tena ananitafuta? Mi simtaki. Nini ananitafuta?
sababu Binai, ukifikiria zile mpango zenye nilikuwa nazo tayari nishapeleka mahari kwa kina huyu mwanamke.
Nataka tukuwe na sauti.
Huyu mwanamke wakati ambapo anasema ati sijui ati mambo ya kitu ya muhimu, kitu imetuweka pamoja ni mtoto, na mimi kwake mimi nampenda kwa sababu ndo nifike pahali nitoe mahari yangu nifanye nini. Angekuwa anajua hizi vitu zitafika hapa, si angesema mapema, kwa sababu sisi hizi tumeanza hiyo wakati alikuwa huyo mtoto,
Kwani nilipata mtoto, si nilipata mtoto kitambo, so ningekaa na wewe sababu ya mtoto.
wakati alikuwa college, my friend, I spent my money, nikasema mtoto acha azaliwe.
Mtoto ndiye amefanya tukae na wewe. Huyo mtoto wako how many years? Ulinitoa shule ukanipatia mimba.
After mtoto kuzaliwa akaenda college, unanipata?
Lazima ningevumilia hapo kwako sababu ya mtoto, lakini I'm not happy with you.
I catered for the whole school fee mpaka kamaliza college akagraduate.
Mi sifurahii kukaa na wewe. Ai?
Kazi ndio hiyo nimemtafutia. Ni nini yenye inamsumbua?
Na si ni yangu. Kama ni nyumba ni yangu. Hiyo biashara ni mimi uliniwekea. Kwani ukiniwekea kitu tena unakuja kuirudia?
That's why I was investing there.
Ai.
Singependa uongee hivyo nani tafadhali.
Ukipatia mtu kitu tena unakuja unamuitisha.
Kwa sababu hii nyumba si nani mume wako ndiye alinunua.
Yes, under my name. Ni jini yangu. Hiyo inamaanisha nini?
But kama alinunua under your name, hakumaanisha kwamba ni yako sasa mpaka ufike hatua ya kumtoa.
Ni yangu. Najuaje kama ako na ingine?
Binai, unajua inafika pahali mpaka sasa, yani unajua ingekuwa kwa relationship, uko na relationship na mtu mwingine ingekuwa hata ni sawa.
Hiyo ni yangu.
Umechukua mtoto wenyewe kijana mdogo, umechukua mpaka sasa mnakaa na bibi yake, vitu zenye nasikia mnafanya sasa hata ndio zinafanya hata zinanifanya ili hata kama ni kukaa chini kuongea inanipatia sasa hata ni dhuluma kwa roho yangu. Kwa sababu nasikia Binai vitu zenye unafanya pale pale kwa ile nyumba mpaka unafanya sijui kuna videos nasikia mpaka zinauzwa sijui wapi.
Eh, tunauza.
So kama ni pesa mwanamke, nimekutafutia mpaka kazi ya kufanya.
Tunaziuza.
Biashara zangu mingi ni wewe unafanya. Biashara yangu niko na biashara natoa mbao Kongo. Naleta hapa Kenya. The sales number ni yake. So ni nini yenye inamsumbua kweli? Wewe ukiniambia.
Mimi hakuna kinanisumbua.
Yenye huwezi fanya usahihi, mtoto anakuja bado analilia.
Niko happy na huyo kijana ulitupata na yeye.
Unanipata?
Niko happy, ananipea happiness ya mwanamke. Na kwanza mtoto nilikwambia aje, ingefika hapa hii mambo yote. Nilikwambia mimi sitaki mtoto tutoe. Ukasema aje? Uko ready kulea mtoto. Si uliniambia hivyo? Uliniambia unanipenda, una sijui ni hizo hata mapenzi zako sijui ni gani. So nikakwambia mimi siko ready, bado niko young. Sitaki kukaa na mtoto. Ukasema hapana, acha tulee tulee. Huyu mtoto by the way ananipotezea freedom yangu, sijui nini. Yaani hata nasikia tu
Sasa Binai, imagine mtoto, mimi naenda kupata mtoto penye hako, hata afya ya mtoto yenyewe ukiangalia.
nilipata mtoto at the wrong time. Hapana.
Mtoto all now and then niko hospitali na amerudi kwa nyumba. Health ya mtoto hakuna mwenye huwa anafuatilia. Ule anti yake penye amepelekwa na mtoto wa kazi, yule mama kuna biashara zake pia za kufanya.
Na si ni auntie, si ni auntie yako.
Yeye akishatoka mtoto anabaki pale, mfanyakazi pia akona anaenda shughuli zake.
Kwani nimempeleka kwa stranger? Si nimempeleka kwa auntie yako.
Unanipata?
Hmm?
Haya, huwa anatuma pesa ya matumizi each and every month.
Hiyo ni responsibility yako, ni mtoto wako.
Tarehe 15 ikifika natuma pesa ya kushughulika mwezi nusu.
Unataka nani amwangalie?
End month ikifika natuma pesa zingine.
Mimi ni maisha yangu, niko na maisha yangu, mtoto ako na maisha yake.
Nimefika kule napata hata mtoto mfanyakazi hajalipwa. Ni anti yangu ndo anashughulika. Unanipata?
Sasa shida yako kubwa ni gani?
Chakula yenye mtoto anakula na mtoto diet yenye nilikuwa nimemweka kwa nyumba yangu naona ni tofauti sana.
We, shida yako ile kubwa imekuleta hapa ni gani?
Alafu na bado unaongea tu vitu zenye yani uko tu reckless bado. Ni nini tunasaidiana?
Unajua mi sina, mi si mtoto wako, mi si mtoto wako.
For sure. Wakati nilikuwa napeleka mahari, si basi hata ungeniambia badala ya kusumbukana na hizi vitu zote uniweke peupe nijue.
Ni wewe uliforce, uliforce.
Ni force aje yote ungeniambia wakati because ungenifanya niendelee na shughuli zangu.
Mi sikutaka huyo mtoto. Mbona una force mtu, una force issues? Ai.
Me I'm working there, nafanya shughuli mingi kule, imagine through the hardship.
Mi nishapata happiness yangu ile nilikuwa natafuta kwako, hujai ni satisfy hata siku moja.
Hata saa hizi ni kama niko na shida na health yangu.
Ai.
Unanipata? That's why I've been investing here nikijua when I come back I'll have a soft landing nikifanya nini? I've been even told naenda kuretire early. At 45 I'll be retiring. I'm only left with 5 years. So which I knew when I'm coming back investments zangu zitakuwa sawa, of which sasa hata nikiretire early hiyo pesa nitakuwa nimepata haitakuwa kujishughulisha kwa kufanya nini, nifanye vitu zingine kujiendeleza. Na ni yeye mwenyewe ndiye anafanya nini? At least hata saa hizi venye naongea, I think I've lost a lot kabisa, of which hata sijui nenda kuanzia wapi sasa, because venye nasema, and the only thing I need if at all I'm hivyo, I need vacation, watoke kwa nyumba yangu, wa vacate my house.
Oscar, unajua unaongea vitu mingi hata hazisaidii, hazisaidii kabisa.
Hivyo tu ndio nataka. Unipata?
At the first time nilipata mimba nilikwambia aje? Tutoe. Hapo mbona ukubali?
Tutoe aje?
Alafu kierere yako, mimba iko wiki 2, ushakimbia kwa wazazi.
Tutoe.
Ushakimbia kwa wazazi kwenda kutangaza.
All that while mbona ungeniambia?
Ati mpaka unaenda kutoa mahari.
Si ungeniambia wakati, ungeniambia hiyo wakati before that.
Ungengoja sababu ulisikia mimi siko ready kupata mtoto.
O saizi imekuwa ni kiherehere yangu.
Eh, si ni kierere.
After all that na pesa yenye nimespend mwanamke, imagine.
Ni kama unifunge. Mimi by the way huwezi nifunga. Hauwezi nifunga hivyo unafikiria.
I even took a loan to finance everything.
Nataka tu kukuwa na maisha yangu.
Mpaka ona nimelipa dowry yenye hiyo pesa ingekuwa nimeweka pale pengine ingekuwa imeniletea.
Nataka maisha yangu mimi. Sasa dowry, si nilikwambia dowry urudishe kama ni dowry unataka. Lakini nyumba ni yangu, biashara ni yangu.
Unaona venye unafanya, venye unaongea? Yaani unaongea ni kama yani saizi mimi ni kama yani karatasi yenye, imagine hii madharau yenye inaonyeshwa.
Oi. Eh, ni ukweli au ni satisfy? Sasa nifanye nini?
Hiyo miaka yote nimekaa na mtu miaka 7 yote.
Ni nini imetushikanisha pamoja?
All this time huko unajua na kusatisfy.
Kwani mimi ni sister yako? Mimi ni sister yako?
Saizi ndio unaona. Lakini ukikuja kuoleka kwangu si ulikuwa unajua unakuja kuoleka kwa mtu aina gani?
Nilikuwa navumilia lakini nimefunguka macho na masikio na macho pia nimeona watu wananifurahisha.
Ukioleka kwangu au unajua unaolekea mtu aina gani? Unajua wanajeshi venye tunaishi.
Sikujua itakuwa hivyo, imagine. Sikuwa najua iko hivyo.
Then I wish hata
Nilikuwa mjinga, nilikuwa mtoto bado. Lakini saa hii nimeerevuka.
sioni pale tunaenda kweli.
Nimepata mtu ananisatisfy, hata I thank God ulimuona. Ananifurahisha.
Kiafya.
Sasa imagine mtoto mdogo.
Hata unaniona vile niko sahi.
Mtoto ako below 5 years.
Mtoto simchukue, hata sitaki huyo mtoto mimi.
Mtoto mwenye anahitaji akuwe karibu na mama yake.
Kwani nikimpeleka kwa anti yangu, anti yako nilikuwa namtaka?
Mtoto mpaka saa hizi mama yake amekuja kuwa karibu na mtoto, amekaa kitu kama 5 hours ndio anakuja kurealize huyu ni mama yake.
Hata sitaki kujua mambo ya mtoto mimi.
Unanipata? Hata amesahau ni kama alikuwa na mama. Sio ni kutesa mtoto, ni psychologically tunatesa maisha yule mtoto. Ndio nilisema kwa lolote lile, whatever I want, wewe hujajua uamuzi wangu ni upi.
Anateseka wapi? Kwani akiwa kwa anti yako anateseka? Anti yako amekwambia mtoto anateseka? Anti yako si ni kama mama yako. Umesikia anaweza tesa mtoto?
Wewe huwezi ona maisha yule mtoto hata cool down uone anakuhitaji, anafaa kuwa kwa mazingira mzuri.
Mimi hata sitaki kujua by the way. Ah, sitaki. He. Hebu sema kile ulikuwa unasema jamani.
Mambo ya mtoto uliongelea jana pale kwa nyumba ukisema kwamba sio wa Oscar. Ulikuwa unamaanisha ama ilikuwa ni hasira tu?
Mtoto ni wa Oscar. Ni ile hasira nilikuwa nayo, lakini mtoto ni wa Oscar na nilimwambia mimi siko ready kupata mtoto hii wakati. Nilikuwa mdogo, ndio nilikuwa nimemaliza hata college. Akakimbia nikamwambia aki please, wacha tufanye nini? Tufanye abortion. Akakataa. Mimi by the way sikuwa ready. Hiyo sasa hiyo part amnielewi, sikukuwa ready. Nilikuwa msichana mdogo sana. Sasa akakimbia kuambia wazazi, mimba iko 2 weeks. Alafu ananiacha hapo bado na hiyo mimba. Hata kuishughulikia, hata nikiwa vile nilienda maternity, si yeye alikuwa hapo, ako kazini, ako huko sijui Kongo. Kongo anakaa muda gani Kongo? Anaweza kuja hata mara moja kwa mwaka. Huyo mtoto hata si umemwona akitoshanaje?
Lakini Binai, wanawake sijui ni nini huwa wanataka. Binai, we have a joint account. Of which that joint account nimekuanga niki make sure it has never been less than 700,000 kwa account. Apart from ya pesa yake ya biashara inaingia. Hizi vitu emergencies ndogo ndogo zikitokezea, emergency kama za hospitali za nini, kuna kitu yenye itakuja ikulete shida yenye uniambie unaanza but mimi kuko karibu na hiyo pesa ikosekane.
Pesa si ni responsibility yako. Kwani utashinda ukiimba pesa? Wewe ndio mwanaume wa kwanza kukuwa na pesa. Kwani pesa ukinipea unatupa? Ni nini pesa inakuuma sana hivyo? Na pesa ni mimi unapea na ushanipatia.
Na hiyo pesa iko hapo ikusaidie kufanya ABCD. Ndio niliona badala ya huyu mwanamke akae nyumbani, unanipata?
Mwanamke, unaniita mwanamke sasa.
Saizi wewe ni mwanamke, nikupate uko na umechukua kijana ya mtu na mtoto wake, mnafanya ni uzini mnafanya, hata ufai kuongea mbele ya watu,
Aya, sawa, mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Haina shida.
Sasa nikuulize nani, umesema unaitwa Lucy, si ndio?
unanipata?
Nikuulize, uko tu comfortable kukaa na ule kijana kwa nyumba akiwa na bibi yake?
Haina shida, tuna share, tuna cost share, haina shida. Niko sawa kabisa.
Huoni kama umekosea bwana wako Oscar?
Sasa kwa kweli mwanamke akifika pale
Asijamkosea.
Hauwezi kuwa tayari hata kuapologize.
Unajua kitu moja watu wana kudanganyana ni mbaya. Mimi naongea ukweli wangu. Hakuna haja tukae na mtu na tusaidiane. Ati pesa tu pesa. Pesa inisaidii mimi. Mimi nataka kunini mahitaji yangu ya kimwili. Hiyo ndio maana nimekataa kukaa na huyu.
imagine kwa hizi vitu zote zenye nimefanya mpaka nikatoa huyu mwanamke nyumbani, nimekuja nimemnunulia nyumba hapa Nairobi.
Sijakataa hizo zote.
Mimi nikijipanga nikijua hizi vitu zote nafanya, unanipata?
Hata ulinisomesha, si uambie.
Kwa sababu naenda kuretire very early, kwa sababu situation niko ndani saa hizi. Ona depression yenye anataka kuniweka ndani. Kwanza kushughulikia mtoto kama niko peke yangu. Ndio hiyo tena imefika pahali nyumba venye unasikia venye anaongea ni kama hawataki kutoka. Of which I'm giving you 2 days.
Ni nyumba yangu. Nitatoka aje?
Hata 2 days ni mingi sana.
Nitatoka aje kwa nyumba yangu?
Kesho I'm expecting you guys mkuwa mmeshatoka kwa hiyo nyumba.
I'm sorry. I'm sorry my brother.
Unanipata? Kama sivyo haujui ndio, shukuru Mungu.
Umepotea hapo. Uliandika kwa jina yangu kwa nini?
Shukuru Mungu jana sikurudi kwa hiyo nyumba.
Kwani wewe una akili? Unaandikaje kwa jina yangu tena urudi uniitishe?
Hizo sasa ndio vitu zenye utakuja ujue.
Unatumia akili kweli? Wewe mwanajeshi mzima unatumia akili?
Ndio nakwambia sasa wacha hiyo akili ndio ujue
Hiyo ni nyumba yangu, enda utafute yako. Uko na pesa, si uko na pesa?
inaenda kutumika.
Una brag vile uko na pesa, vile umetoa mahari. Enda urudishe ile mahari, upewe hizo pesa, alafu ujenge nyumba ingine uishi, hata uoe.
Imagine mpaka nimeenda kwa joint account, pesa yenye iko pale ni huwezi amini kenye huyu mwanamke amenifanyia saizi.
Mimi niko sawa. Na uchukue huyo mtoto wenyu umpeleke huko.
Unanipata?
Sina haja.
I spent a lot of money nikatoa huyu mwanamke huko.
Nataka tu kukua a new chapter.
Ndio hii nimekuja hapa, hata ni Mungu kuna vitu zingine zenye kidogo tu.
Mimi
Kwa ile surprise jana yenye nilikuwa nimekuja.
hey, nimefunguka akili mimi. Akili yangu imefunguka.
But then nikikuja kwa nyumba ni wewe nilikuwa nimekuja tu kukuchukua.
Ai, hata nilishindwa, nilikuwa naona nini kwako by the way?
Niende nikuvalishe, uchange pahali fulani, tutoke hapo, niende nikufanyie surprise yenyewe.
Ni nini nilikuwa naona kwa huyu? Ha?
But angalia penye imefika.
Sasa sitaki hizo enda surprise mwingine.
All that has gone to wastage.
Mimi niko sawa.
Unanipata?
I've got my own money.
Of which bado tena uko na guts zenye unaniongelesha venye unataka.
Ungeongea hivyo nani Lucy tafadhali.
Ah, mimi niko sawa. Niko sawa kabisa.
Kama Oscar kuna mahali ashai kusaidia kwa nafasi ya okay, kwa maisha yako, kama kuna mahali ashawahi kusaidia.
Ah, ilishapita, alinisaidia. Let's move on. Ulishanisaidia, mi sikatai. Ulinitoa mbali, hata ulinimalizia ulifanya nikamaliza kusoma pali wazazi walikuwa wamekwamia, na nashukuru.
Binadamu
Lakini bado pia ulini waste. Unanipatia mimba nikiwa nini, na nikakwambia sitaki mimba, lakini wewe sasa haina shida.
hawana. After all that, hata baada ya ushukuru Mungu umepata, imagine ule mtu umepata mtoto mwanaume. Familia nyingi sana huwa zinalia kupata kitu kama hiyo.
Na si umchukue.
Badala unacho huyu mtoto saizi, baadaye atakuja kusaidia.
Si umchukue hivyo ndio ulikuwa unataka huko na mimi hata sikuwa namtaka from the day one vile aliingia hapa kwa hii tumbo sikuwa namtaka.
Hata hujui maisha yangu venye kuko, because saizi venye huwa tunakaa kwenye baridi, nilipatwa na shida ya pneumonia. Pneumonia nimeharibu pesa mingi sana kutibiwa. Of which that's why nimeitisha early retirement at 45.
Kai, hey. Mi hata ningekuwa mbali kama ungekuwa ushakufa, si afadhali ungekufanga tu huko Somalia.
Of which nilikuwa najua nikirudi, lakini sasa ona tayari kule nisha sign after those 5 years. Hebu tena imagine I'm going to put some more extra kwanza tena ku reclaim whatever I'm going to get lost.
Acha kuongea hivyo hapo, mtu anaweza fikiria uko very innocent. Huko najua unakaanga na nani?
Unanipata?
Nikuulize nani Lucy, ushaipata Oscar akikukosea, akikufanyia kitu yoyote mbaya?
Nitajuaje na tukai na yeye? Anakuja mara moja kwa mwaka, sijui mara mbili kwa mwezi. Hizo tutajua naje? Nitamjuaje?
Kwa hivyo lakini hujawahi mshika hata kama hujui, like hujawahi mshika akikukosea, akikucheat ama akikufanyia kitu yoyote mbaya?
Unisatisfy.
Akusatisfy.
Mm. Hiyo ndio makosa.
Sasa hiyo ndio shida, hapo ndo mahali shida inatokea.
Eh.
Hii satisfaction ungesema mapema, ungesema mapema sana, at least by now tungekuwa nilishakwambia my friend,
Hiyo ndio makosa. Nilikuwa hata sijui mambo ya hizo vitu nikiwa bado mdogo.
let's call it an end.
Sasa hii nishachanuka.
Ningekuwa ni kitambo sana. Unanipata?
Nimechanuka sasa hii.
Than all kuniacha saizi you have already wasted my, ni kama yani ni kama unasianga zile miaka zimeliwa na nzige, zimeliwa na nzige kabisa.
Wewe ndio umeniwaste. Umekuwaste na nini? Kwani ukikufa utazikwa na mali?
Unanipata?
Utazikwa na hiyo mali ukikufa?
For sure, seriously.
Ai, wewe pia wewe.
Hebu
Ungeongea hivyo Lucy.
Wacha kunini hapa watu.
put yourself in my shoes.
Eh?
Unaenda nje ni kupigania tu inji, hamujui kesho kutakuwa haje, but after all this struggling, unajua nini?
Si upiganie nchi huko, sisi tuko sawa.
Niko na mtu mwenye najua penye nikiweka hii investment inaenda kusaidia.
Nilikwambia mimi niko na shida, unikuja unipiganie. Nilikwambia niko na shida.
Sasa hii inafika hapa sasa, ona sasa hii ni
Ukuje kwa nyumba unipiganie. Mimi niko sawa kabisa. Huko sihitaji nini KDF huko.
So kwa hivyo Oscar, we kitu yenye imefanya ukaita hapa Lucy ni kumwambia kwamba aondoke kwa nyumba.
Sasa kama imefika hapa, kama maybe nilikuwa naona, unajua angekuwa ni mtu remorseful, mtu mwenye anaweza ona makosa yake amefanya, unanipata?
Na kwa nyumba siondoki, samahani. Ha. Hapo umegonga mwamba, umegonga mwamba.
Arudi chini.
Hapo sitoki.
Lakini sasa unaona ni kama sana anaendelea kumea mabawa.
Sitoki. Ende ukae Kongo. Sasa ukirudi Kongo nyumba unaachia nani?
Sina budi la kufanya. Nifanye nini? Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Si hapa, the only thing that yenye imebaki wa vacate kwangu. Yeah. That is the only thing yenye iko. Because pesa nilikuwa hata sasa kama msichana kazi, kama hajakuwa akilipa msichana kazi, ni nini tena ingine amebakisha? Because kitu yenye imeniweka between mimi na yeye ni bond ni huyo mtoto. But sasa kama mshughuliki,
Unajua kwanza wewe unajua mtu hupitia nini akiwa labor ward wewe? Ndio unaongea mtoto mtoto mtoto. Wewe si ulisikia vizuri tu ukimweka.
ukimweka hapo hii kwa hizo hospitali zote zenye umekuwa ukienda, kama sio pesa yangu haungeweza hata haungeweza fika kule.
Ukimweka ulisikia, unajua vile nilipasuka huko nikienda na hata ukukua hapo hata usugue tu mgongo kidogo unisugue. Sasa unaongea nini hapa? Ah, wewe kwenda huko.
Unanipata? Eh?
Huyo mtoto nakwambia ni kama zawadi. Hiyo nilipasuka ni zawadi.
In fact nikikwambia story ya huyu mwanamke yenye imefika mpaka tukafika hapo, I've spent a lot of money on this lady.
Hiyo nyumba ni zawadi. Ha. Peana story. I know.
Alishika kwanza mimba ya kwanza ikatoka.
Next.
Huu mtoto ni Mungu, hata venye ulifika akili yangu yenye niko nayo kwa medical kidogo ndio ilifanya ikasaidia mtoto akafanya nini?
Najua. Sikukuwa nataka. Hey.
Akafika penye tuko hapo.
Nimepatiwa mabed rest. Nilikuwa nashindwa hata hizi ni nini mpaka hata siwezi toka ati.
Huyu mwanamke lazima akishika mimba awekewe mark stitch.
Ah.
Unanipata? McDonald's stitch is a costly thing. Mtoto akifika 3 months anawekewa mark stitch, ikifika 37 weeks anatolewa ndio ajifanye nini? Ajifungue. Miscarriages zenye alikuwa nazo. I don't know, maybe hata venye kama hiyo tabia uko nayo in the university, maybe amekuwa akitembea na wanaume wengi sana. That's why waliharibu cervix yake.
Wacha hata nikubreakie news.
Kubeba mtoto ni shida.
Haya, wacha nikubreakie news, Oscar.
Unanipata?
Hiyo kusumbuka yote by the way ni mimi nilikuwa nachokora mimba itoke. Ni kukataa ilikataa.
You see?
Hizo vitu zote.
See the way anaongea.
Hey. Sikukuwa nataka, nilichokora ndio maana nilienda nikaanza kufanywa hizo max stitch nini nini.
Alafu imefika hapo tumepitia all these. Siko kupenda kwa binadamu, ni Mungu hata alisaidia vitu kama hizo happen.
Sikuwa hata nilikuwa nataka nitolewe hii nini uterus kabisa hata nisiwaiza.
Na sasa huyu hata ni
Kwanza wewe kuzana wewe kwanza.
unanipata?
Ai.
Ndio unaharibu mtoto wenyewe mdogo, umeharibu in fact sasa hata ile sasa I don't know which society tuna lead saizi.
Nimeharibu na nini? Nimeharibu na nini? Nimeharibu mtoto na nini? Si yako kwa anti yake.
Wewe hata wachana na mtoto, this other guy you're moving with.
Anti yako. Si anani satisfy?
Hata ni
Anajua kuperform.
you see the way this lady is talking.
Anajua. Anajua kuperform, ako sawa kabisa.
Unasikia vitu zenye anaongea?
Ananipatia ile kitu sijawahi pewa mimi tangu nizaliwe.
Hata ni kama nilikuwa na waste, nilikuwa ni kama nilikuwa na waste muda wangu kuja hapa kukaa.
Hiyo sijawahi sikia hivyo. Mpaka nikakubali kushare. Afadhali hata tushare hapo.
Unaona sasa penye tunaenda?
Iko sawa. Kijana barubaru.
Because there's nothing sasa hata hapa tunasaidiana.
Eh, iko sawa kabisa. Hatusaidiani?
But penye imefika, because penye imefika sasa you're only creating kuleta sasa ile sasa chuki kati yangu mimi na wewe.
Hiyo ndio imefanya hatusaidiani. Chuki ilishaingia.
Kwa sababu nikizidisha nikiona venye mtoto wangu maisha yenye, imagine all this time.
Chuki ilishaingia the moment au ni satisfy.
Ukiangalia hata afadhali ungekuwa unaniambia Juu ya mtoto hata maybe hautaki kukaa na yeye ama nini, ungeniambia mapema, hata ningejua njia ingine mbadala ya kuweka ule mtoto, because that kid right now ako kwa ni kama hata psychological torture.
Amekwambia hivyo?
Unanipata? Hao ndio unapata watoto, umeraise mtoto vizuri, akifika shuleni anakuwa na tabia ingine yenye sasa kweli kulingana hata na constitution ya Kenya, hata kulingana na maadili
Alikwambia hivyo? Alikwambia hivyo. Kwa hivyo huko kwa anti yako ni kubaya. Hata useme constitution, fanya ile kitu utafanya.
na tamaduni zetu, mtoto anafaa kae na mama yake.
Fanya chenye unataka kufanya.
Lucy, mbona nikuulize swali, mbona ukai na mtoto?
Mimi nyumba ni yangu, huyo kijana ni wangu, ule ulitupata na yeye ni wangu.
Ukiulizia mtoto aliacha kunyonyeshwa kitambo sana, hata immunity ya mtoto
Mbona ukai na mtoto kwa nyumba?
Mtoto unajua niko na biashara mingi, so mtoto naona nikaa ananifunga funga kiasi.
venye inafaa.
Sasa napenda naendanga pia mi travel, niko na nini ya timba, niko na hardware, aliniwekea hardware ya timba, so mi huenda naekewa mambao. Sasa saa zingine pia mi huenda huko kwenyewe kwa msituni kuzichukua. Sasa unaona hiyo kuacha mtoto, niko nawacha akae na anti yake mahali anajuana na mtu ule atakaa na yeye hapo kila saa.
Na niulize, huyu anti yake anajua kwamba kuna mtu mwingine unakaa nao kwa nyumba?
Hapana, hajajua.
Hajui.
Hajui.
Sasa imagine anti yangu mimi kulingana na venye nilifika pale amenielezea Binai, huyu mwanamke alimwambia yeye amepata safari, sijui ameenda wapi.
Vitu zingine hata wewe Binai utaenda ukimwambia, ukiambia anti yake.
Sasa ni vile huwa mara mingi anti yangu venye ananielewa mimi, obvious nikikuwa nje nimeshawacha kila kitu kama iko imepangwa vizuri. So alikuwa anajua hata huyu mtoto akikuja kae hapa, huyu ameenda biashara. There is no need ya kwanza na nikiko kazini hao hawakwangi na ile mambo ya kunisumbua kwa simu.
Si nilienda biashara. Biashara ni mingi.
Of which kama maybe angenipigia simu ningemwelezea huyu mwanamke kuna penye nimemtuma. Hii story tungekuwa nilisha rescue kitambo, ningekuwa nishajua kenye nini kenye inaendelea.
Biashara ni mingi sana.
Lakini imagine kwa huu muda wote anti yangu amekaa na mtoto for the last I think sasa unasikia sasa mambo ya house girl.
Sikuwa na time ya kukaa hapo na mtoto ati kufanyisha homework. Na si ako na house girl. Si kuna house girl. Ah.
Hebu imagine kama kuna vitu saizi zinatendeka kwa
Nilimsafirisha na house girl. Kwani kuna nini ingine mtoto anahitaji?
Walienda huko na mfanyakazi?
mitandao.
Anahitaji kuoshwa, kufanyishwa homework.
Saa hii kuna vitu mingi zinaendelea Binai kwa mtandao, unaona watu wanaona vitu kwa CCTV wameweka hidden cameras.
Nilimpeleka na mfanyikazi, anti yake angekaa aje, si pia ako na shughuli zake.
Ukiona ile udhulumu yenye inafanyiwa kwa watoto, hata pengine huwezi jua ule mtoto pengine on and off kwa hospitali.
Lazima angekaa na mfanyikazi hapo na yeye. So mimi nilimpeleka mtoto na mfanyikazi huko.
Unaona kama mtoto anakula vizuri, hujui healthcare ya mtoto venye iko.
Anti asijaribu kusema ati hakuna mfanyikazi huko.
Sasa hii ndio unasikia ati because ako na mfanyakazi. Yeye mwenyewe venye ndio ufike hivi.
Si hata tungekuwa tunakaa naye kungekuwa na mfanyikazi. Difference iko wapi?
You see?
Difference ni gani? Si bado tungekuwa naye, tungekuwa na mfanyikazi hapo. Ama ai, wewe usiniletee hizi.
Sasa ndio ifike, imagine nimekufungulia timber yard.
Mi by the time yangu saa hii sifai hata kukua hapa. Ndio hizi masimu hapa napigiwa zote.
No, pesa za msichana kazi huwa nakupatia.
Nafaa kwenda kwanza kuangalia mbao zangu zinaingia saa hizi.
Imagine all this money instead ichaneliwe kwa kulinda afya ya mtoto wangu. Imagine ni mwanaume amejiwekea kwa nyumba. Because I'm very sure
Na si nyumba ni yangu.
this boy is not in this house because of a relationship.
Naweza fanya chenye nataka na hiyo nyumba.
This boy is in the house because of my money.
Na wewe hauko. Kwani umenileta kama ulikuwa?
Unanipata? Yeah. So imagine pesa yangu ya venye nafailinde mtoto wangu inaenda kulipa vitu za usharati kwa nyumba yangu. Unanipata? Ingekuwa ni wewe ungefeel aje? Alafu mwanamke mwenyewe ndio huyu anaongea hapa ni kama mwenye
Kwani hiyo jina ya nyumba yako bado unaweka hapo? Ama ulibadilisha jina na mimi sijui.
unanipata?
Mimi si, last time I checked nini nyumba iko under my name.
Wale
Nyumba ni yangu.
imagine nimekuja kwa nyumba, picha zangu kwa nyumba hakuna, kila kitu vitu hata documents zangu, there are so many important documents zangu iko kwa hii nyumba yenye saizi hata sijui kama ziko sawa ama ziko sawa, because kitambo uone kuna mtu mwingine kwa nyumba.
Hakuna. Zikae zikifanya nini na mwenye huyo naita ati baba ya mtoto hayuko. Na mbona hujai nichukua tuende tukakae na yeye Kongo basi?
Unanipata?
Kama you care for me so much, ati unanipenda sana, si ungenichukua tukakae na wewe?
Sasa for sure sisi kazi unaweza tuma, unafika pale tena dakika kidogo umetolewa.
Tungeenda tu hivyo pamoja, tusiwahi achana.
Tungekuwa tuna move na wewe kutoka hapa na pale, ama uoni kama ingekuwa kwa vile mimi nilikuwa na kuenzi na badala ya kuweka kwa hiyo pressure, unanipata?
Tusiwahi ai, wewe unaniambia nini? Sasa sababu huku kwa unaweza kunipeleka huko, sasa basi pambana na hali vile ilivyo.
Huwezi jua ni nini inatokezea. That's why nakwambia kama hata ni kuishi kuja kae hapa Nairobi.
Pambana na hali vile imeenda.
Eh? Unanipata? Eh, nikutoe kwa ile maisha ya ushago ukuja hapa Nairobi, but sasa ona after all these efforts tena ndio hii bado napata vitu ninapata kwa nyumba.
Na bado
Unanipata? Hmm? Hmm? Hiyo ni vitu gani kweli?
Mm.
Hmm?
Okay.
Hmm?
sasa ndo nakwambia fanya venye unataka. Ni nini kubwa sana unaweza fanya? Na kuuliza mbona huku nichukua tukakae na wewe huko, tukue tunarudi tunakaa. Sasa mimi huyu kijana by the way siwezi mwacha.
Sasa kama unajua Binai, kama mimi nilikuwa naona tunakuja maybe tumekuja for reconciliation, na ndio hiyo unaona mwanamke anaongea venye anataka, ati bado nataka kukaa na wewe na mwanaume kwa nyumba.
Hiyo jua hivyo, siwezi kuacha Jeff. Oh, aki mimi, aki by the way mimi time sina hiyo time ya kuexplain nonsense.
The only thing I'm giving them even leo Kwa sababu venye unaongea, wacha nikuje leo kwa hiyo nyumba ndio utajua hiyo nyumba ni yako ama ni yangu.
Nyumba ni yangu, nyumba ndafanya venye nataka, ndakubali mwenye nataka kwa hiyo nyumba.
Unanipata?
Sawa?
Unanipata?
Ndakubalia mtu yeyote nataka kwa hiyo nyumba.
Sasa hiyo sasa ndo nakwambia
Sio wewe. Ile makosa kubwa ulifanya ni kuweka jina yangu kwa hiyo nyumba. Ndio hiyo sasa, pambana na hali.
haina shida.
Na si mimi
There's no problem.
Utapambana.
nilikuwa nasikia mkisema kwamba hiyo nyumba tena iko kwa jina ya Jeff. Mara ni wewe, mara ni Jeff. Sasa hatuelewi nyumba iko kwa jina ya nani.
Nyumba iko kwa jina yangu. Lakini bado niliweka nani Jeff ameweka signature. Sawa? Kuna vile ameweka signature yake hapo. So anaweza kaa hapo akitaka. Na pia nikitaka atoke naweza mwambia. Lakini na main mwenye nyumba ni mimi. Signature yake ndio nimeweka hapo.
Umemwacha kwa nyumba ama walitoka hiyo walitoka jana?
Wako tu.
Wako na hawajatoka bado.
Wako tu huko eh. Vile mlinipigia simu nikuje. Tulikuwa tu nao usiku, wamelala huko.
Sasa ndo nakwambia
Si ungekuja na
Vile
Binai penye
wao basi tukaongea nao.
nilingoja huyu akuje.
imefika. Binai penye imefika, mimi chochote kenye kita happen.
Tulingoja.
Wacha hata kama niyo kazi life yangu ikuwa at risk because sasa right now penye imefika sasa, wacha mimi mwenyewe nitamua.
Tulingoja hapo jana. Tulifikiria anarudi, hakurudi. Napata simu ati unaitwa.
Naweza amua hata kama ni kulose to lose.
Kwa heshima tu kidogo hivi kadogo. Unaona hivi kadogo sababu ya mtoto.
Kama ni kwenda chini, sitakubali kwenda chini peke yangu kwa hii depression.
Ndio maana niko hapa hivi. Kadot.
Unanipata? Wacha niende mimi leo, nimekwambia before jioni ifike.
Utafanya nini? Ni nini kubwa unaweza fanya?
Ni kuwatoa na kuja kuwatoa kwa hiyo nyumba. Unanipata?
Utatoa na nini?
Cause this is my money yenye nime struggle ndio tufike pale.
Unatoa na nini kupiga watu bunduki?
Ile nyumba venye umeona si nyumba ya pesa kidogo.
Ah, we hata si leo ulikuwa unafaa kuwa umerudi.
Unanipata?
Si unakujanga siku mbili unaenda.
Unanipata?
Sijui la bado anafanya nini hapa.
Yes, because of this sasa ndo nataka hata nikae, hata kama niyo kazi kuisha ishe.
Si unafaa kuwa umesharudi Kongo. Ni nini unafanya hapa saa hii?
Unanipata?
Unaweza pigia Jeff simu akakuja hapa.
Eh, tunaweza muita. Jeff anaweza kuja hapa vizuri sana.
Lakini Lucy hufai kuongelesha hivyo Oscar tafadhali.
Ah, mi imefika mwisho.
Juu nimeona hata Oscar ana maneno na wewe, ana shida mingi na wewe.
Ikifika mwisho kwa ukuta, ile ukuta mwisho, unarusha mikono.
Imagine nani Oscar ingekuwa huyu jamaa kuna shida na wewe sasa hata siko sure mngekuwa mmekaa hapa kwa amani hivi. Hamngekuwa
Ah, hii
Ni sababu ya
mnaongea.
penye imefika haki ya Mungu hata ningejua mapema.
mtoto. Hapo kuna mtoto. Hata achana na nyumba sijui na magari na nini, mtoto tu. Mali inaishanga, gari inaangukanga, inapasuka, inaisha yote accident. Nyumba inachomekanga. Lakini mtoto ndio atasomwa kwa eulogy yako.